Boys, welcome back kwenye Build. This is another episode. And this is your boy as usual, Dui. Kama ni first time, make sure una subscribe kwanza. Pili, rudi kwenye podcast zilizopita kujua tulipoanza mpaka tulipofika. This is Build, as I told you, this is a platform ya kusaidia kujenga kujiamini, kujenga uelewa na kila kitu. Tunaongea kila kitu kinachohusiana na wanaume kwenye kukua kiakili, kukua kimwili, kukua kila kitu. And today tunaongelea kuhusu pesa, right? How to get money, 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 money. We all know we need money, man. We all know we need money to live. We need money, yani pesa ni kila siku. Kama tunatumia pesa kila siku, right? Kwa sababu we do spend money every day. Do we make money every day? That's the question. Kwa sababu kila siku ya Mungu tunavukua tunatumia pesa. Ukiamka asubuhi, ukipiga mswaki unatumia dawa, kila najua chakula, voucher, maji, transport, electricity, unajua eh? We spend money every day. Do we get money every day? That's a problem. Sasa leo tunaongelea kuhusiana na pesa. Sawa. Kama ni first time, make sure una subscribe kwanza, then unarudi kwenye podcast zilizopita, alafu ndo unakuja kwenye pesa, kwa sababu this is podcast itakayokusaidia kuelewe vizuri kuhusiana na pesa, kwa nini unakosa, kwa nini wengine wanazo, kwa nini wewe huna na utapataje. Sawa. Okay. This podcast brought to you by Build Supplement, Build Skin and Fearless World. Okay, we all know we need to be handsome kwanza. We need to be fresh. Tukisema fresh, we're talking about, tunaongelea kuhusiana na Build Skin. Kama kijana wa kileo, kijana wa kisasa, inabidi uwe smart. Usmart unaanzia kwenye ngozi. Boys, nimesema kila siku, man. You need to take care of your body, take care of your skin. Sawa, so if you're looking for the skin care ya kufanya uwe na ngozi ya kihandsome ambayo hakuna mapele, hakuna manini, Build Skin got everything. Tuna Build Skin. Kwenye Build Skin kuna light skin, kuna pure, kuna light skin, kuna clear skin. Light skin kwa watu ambao wanataka kuwa weupe, lakini hii nyingine kwa ajili ya watu ambao wanataka kuwa na ngozi ambayo haina michirizi, haina vipele, haina makovu, haina chochote. Sawa. Looking for the skin care, Build Skin. Kuna numbers you can get kwenye ujazo wowote. Okay? Sawa. Okay, sasa pesa ni nini kwanza? What is money? Yani pesa ni kitu gani? Yani pesa ni nini? Kabla hujaenda mbele inabidi tuelewe pesa ni nini. Najua pesa unatumia tu kila siku, lakini hujawahi kujua pesa hasa ni nini. Sasa naenda kukupa definition mbili za rahisi kabisa ambazo hizi zitakuwa zina rotate kwenye kichwa chako kila mara ukiwa huna pesa, ambayo itakusaidia kuelewa pesa kirahisi kabisa. Kwa sababu zamani kulikuwa hakuna pesa enzi hizo za babu zetu, lakini walikuwa wanaishi tu. Kuna mtu anasema pesa ni karatasi. Bro, acha ufala bwana. Who told you pesa ni makaratasi? Eh? Wewe hujui kama kuna pesa ziko, mtu anakuwa na pesa kwenye simu anakaa nayo na anatumia yote inaisha. Eh? Wewe kwenye M-Pesa una shilingi ngapi sasa hivi? Kwenye Tigo Pesa una shilingi ngapi? Na mbona unatumia inaisha, unalipa watu unafanya payment. Watu wanafanya payment kwenye, wananunua magari, manyumba kupitia online money, unajua. Pesa kwenye simu tu. Mtu ana transfer kutoka kwenye benki kwenda kwenye nini. Kwa hiyo ukisema pesa ni makaratasi, unakosea. Pesa sio makaratasi. Pesa ni nini? Okay, pesa ni kile ambacho unakipata baada ya kutatua tatizo la mtu. Simple like that. Nirudie. Pesa ni kile ambacho unakipata baada ya kutatua tatizo la mtu. That's one. Jiulize leo wewe pesa umetumia kwenye nini? Mwanzo nimemention hapa. Kuna chakula, kwenye voucher, kwenye transport. Kwa hiyo kwa mfano ukipanda Uber, si unamlipa jamaa buku 5, buku 10, right? Kwa hiyo ina maana yeye unampa ile hela kwa sababu yeye amekusaidia kukutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia gari yake, bajaji yake au bodaboda yake. Ukienda kwa mangi kununua mchele, unampa mangi hela ya mchele, unampa pesa. Kwa hiyo mangi anachukua hela yako anakupa mchele.
Very simple. Hata huhitaji kuumizana kichwa. Simple definition like that. Right? Yeah. Kwa hiyo madada hawa wanaojiuza barabarani, wewe unaenda kuwapa pesa afu wao wanakupa penzi, nipe nikupe inaitwa hiyo. Right? That's what money is. Kwa hiyo pesa ni kile ambacho unakipata baada ya kutatua tatizo la mtu. Wewe kama kwenye maisha yako you learn to solve people's problem, basi utakuwa unapata more money. Kwa hiyo instead of kulalamika wewe huna pesa mtaani, huna pesa, jaribu kujifunza kitu chochote kinachohusiana na kumsaidia binadamu mwenzako ili aweze kupona, kama ni chakula, kama ni maji, kama ni usafiri, kama ni mahindi, uza mahindi utapata pesa. Kwa hiyo ukiona mtu analalamika kwamba hana pesa, basi jua tu kwa haraka haraka kwamba huyo mtu hana uwezo wa kutatua tatizo lolote la mtu, ndio maana hana pesa. Sawa? Hapo nadhani tumeelewana, si ndio eh? Lakini sasa nimesema pesa ndio inakupa hizo nguvu. Pesa ukiwa na pesa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa rahisi kwako. Yani pesa yenyewe ukiwa nayo inaweza kukupa nguvu nyingi. Kwanza pesa inaweza kukupa power. Power ni nguvu, nimesha mention mara ya kwanza. Pesa inakupa power, pesa inakupa options, pesa inakupa confidence, pesa inakupa respect, pesa inakupa friends. Si ndio? Nikisema power namaanisha unakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. You can just kutuma watu wafanye hiki, wafanye hiki, ukatuma watu wambebe huyu, ukatuma bouncer kusindikiza, kufanyaje. Power. Nimesema options, options unaweza ukawa na maamuzi ya kwenda leo hapa, kesho kaenda hapa, ukawa na huyu, ukawa na huyu, ukanunua gari hii, ukaacha hii, ukawa na hiki, kulala hapo, ukamkia hapa. Options. Au sio? Tatu, nimesema confidence. Pesa inakupa confidence. Hata ukikaa sehemu ambayo hujui bei ya vitu, kama unajua una pesa ya kutosha, unakaa kwa confidence. Ukitoka out kama una pesa unakuwa na confidence kuliko ukiwa huna pesa, right? Lakini pesa inakupa respect, inakupa na friends. Nimemention vitu vitano, nimesema power, nimesema option, nimesema confidence, nimesema respect, nimesema friends. Man, I didn't know na akili ya kuhifadhi vitu vyote kichwani hivi fast like this. Damn, man. Anyway, sasa kama kama wewe una pesa sasa hivi na bado huna uwezo wa kutatua hayo matatizo ambayo nimekwambia, njia zipi ambazo zitakufanya upate pesa kwa haraka haraka? Kwanza inabidi ufanye kazi kwa mtu, inabidi uajiriwe. Get the job, my brother, au sio? Get the job. Nenda kafanya kazi kwa mtu, uza kama duka la nguo, kama ni sheli, kama ni fanya kazi yoyote. That's easiest way to get money. That's one. Lakini pia work overtime. Ukiwa unafanya kazi zako jitahidi uwe unafanya extra time. Watu wanatoka saa 12, wewe kaa mpaka saa 3, fanya extra to get more money. Sawa. Cha tatu, start side hustle. Wakati unafanya kazi hiyo kwa mtu, jitahidi kuwa unafanya kazi zako nyingine tofauti tofauti. Unaweza ukaanza kuuza vitu online, unaweza ukaanza kujifanya vitu vingine kama side hustle. Kwa sababu na side hustle itakusaidia kuelewa vizuri biashara, kwa sababu huwezi kwenda kwenye biashara kwa haraka haraka kabla hujaanza na kitu kidogo kidogo. Kwa hiyo side hustle inaweza kawa labda unaenda Kariakoo unanunua t-shirt kwa shilingi 10,000, unauza 15,000, unapost kwenye mtandao, vitu kama hivyo. Those side hustles. La mwisho, njia ya kupata pesa ni kuanzisha biashara. Ya kwanza nimesema get the job, ya pili work overtime, ya tatu side hustle, ya nne start your business. Sasa kwenye start your business, kuna vitu vingi sana. Sio kila mtu anaweza kufanya biashara na sio kila biashara unaweza kufanya itafanikiwa. Kuna ambao kwenye biashara wamefeli kabisa na kuna ambao kwenye biashara wamefanikiwa. Kwanza kabisa, hakuna biashara yenye faida na wala biashara yenye hasara. Unaelewa? Biashara zote ni nzuri, kwa sababu wewe unaweza ukasema biashara hii imekupa hasara, lakini kwenye biashara yako hiyo hiyo ambayo imekupa hasara kuna mtu imemfanya amekuwa tajiri leo, si ndio? Kwenye biashara ambayo mtu amefanya amekuwa tajiri leo, kuna mtu mwingine kafanya biashara hiyo imemtia umaskini na hataki hata kuisikia. Ushakutana na watu.
Kwani wangapi wanauza nguo? Lakini kwa nini wanauza nguo? Kuna GSM na Vunja Bei tu ndio wanaofahamika, na Sandaland na watu wachache wengine wengine wa nguo nguo. Lakini kuna watu wengi wengine wanauza nguo hawasikiki. Simaanisha wanafanya vibaya, lakini kuna wengine wamefungua maduka ya nguo wameshindwa. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba biashara ya nguo ni mbaya? Sio kweli. Kuna watu wanafanya biashara nyingine wamefeli, nyingine wamefanikiwa. Kwa hiyo issue sio biashara, issue ni wewe mwenyewe, jinsi ambavyo biashara yako unaendesha, jinsi ambavyo unajifunza vipi hiyo biashara unafanya nayo, unaielewa na kila kitu. Sasa kama unataka kuanza biashara, mimi naomba nikusaidie kitu kimoja kwanza, sababu lengo letu la kuwa na this podcast kwa sababu ni kukusaidia wewe kijana. Sawa? Kwanza get the job as I said, save the money, alafu anzisha biashara yako. Sasa kwenye kuanzisha biashara yako, usifanye tu biashara kisa unamuona mtu anafanya biashara. You need to find your purpose. This is podcast ambayo iko kwenye podcast ambazo zimepita, inaitwa Dream and Purpose. Rudi kwenye hiyo kwenye podcast, sikiza kwa makini, tumeelezea namna ambavyo unaweza ukaelewa biashara gani itakayokufaa kufanya wewe. Kila mtu kaumbwa duniani kuja kuwa mtu fulani. Watu wote hatuwezi kuwa tunafanya biashara ya aina moja tukafanikiwa. Kuna ambao wanaweza wakauza bidhaa za kilimo, kuna ambao wanaweza wakafanya ufundi wa magari, kuna ambao wanaweza kuwa mapilot, kuna ambao wameumbwa kuja kuwa wapishi, kuna ambao wengine wanabidi wawe wasanii tu wa kuigiza, kuna kina CALISAH kama sisi tuko hapa tu, unajua kuna wachekeshaji. Sasa ukiwa unafanya kazi ya nje ambayo umeumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kufanya, utajikuta kila siku wewe ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo inabidi utafute kile kitu ambacho umeumbiwa nacho kuja kufanya duniani. Kwa sababu Simba ni mfalme wa nyika, anajulikana, right? We all know Simba ni noma, ni Simba ni mnyama ambaye msitu mzima unamwogopa. Lakini Simba ukimtia kwenye maji vipi? Ana survive? Anakufa, right? Kwa sababu simba kwenye maji sio sehemu yake. Samaki kwenye maji anatisha mtu noma sana samaki. Lakini samaki ukimtia nchi kavu anakufa dakika mbili tu. Kwa sababu samaki kwenye nchi kavu sio sehemu yake. Ukichukua kijiko cha kulia chakula ukatia kitunguu kitakata. Hakikati, my brother. Sawa? Ndio hivyo. Yeah. Kwa maisha ni simple sana. Wewe unadhani marais wetu hawa leo wangekuwa labda wanamuziki au wangekuwa labda wachekeshaji wangefanikiwa? Wasingefanikiwa, kwa sababu wangekuwa wanafanya kitu cha tofauti na ambacho wanafanya. Sawa, kwa hiyo ili kujua nini cha kufanya ili upate pesa, biashara gani ya kufanya, kwanza lazima ufahamu your purpose kwenye life. Sasa utafahamu vipi purpose kwenye life? Hii ni topic nyingine ambayo ipo, tumeongelea kwa kirefu sana. Tafuta podcast inaitwa Dream and Purpose. Tumeelezea kwa kirefu zaidi huko, unaweza ukaelewa namna ambavyo unaweza ukajua nini cha kufanya. Labda unahangaika kutafuta biashara ya kufanya, labda umefanya biashara hii na kufa, labda unajiona kama hauna nguvu, kila kitu kinaanguka, una hela lakini hujui ufanye biashara gani. Rudi kwenye hiyo podcast, tumeelezea kwa kirefu kabisa yani, na I'm pretty sure mpaka ikiwa imemalizika basi itakuwa imekusaidia kwenye kukua. Sawa. Kwa hiyo kwanza find your purpose. Nimeshasema rudi kwenye podcast zilizopita kujua purpose ni nini na utajuaje biashara ya kufanya na kila kitu, mtaji na kila kitu. That's another podcast. Go back and find it. Inaitwa Dream and Purpose. Pili, ukishapata purpose yako sasa, work hard. Work hard. Kwa hiyo ina maana kuwa na bidii wakati wenzako wanalala, wana nini, wewe kuwa na bidii. Bidii inaendana na vitu vya kufanya kila siku. This is another podcast inaitwa Choices. Rudi nyuma, tumeandika Choices, vitu vya kufanya kila siku kwenye dream yako. Sikiliza hiyo, itakupa mwanga zaidi wa kujifunza vizuri. Lakini pia kitu cha tatu, you need to learn from the best. Namaanisha kwenye kila biashara ambayo unataka kufanya ili upate pesa, lazima kuna mtu ambaye ni bingwa kwenye hiyo sehemu. Kama ni unataka kuwa model, Tafuta watu ambao ni mabingwa kwenye hiyo sehemu ambao unaona yani wewe au watu ndo tangu umewasikia mpaka leo hawajashuka. Fuatilia watu, follow Instagram, fuatilia maisha yao, kuwa karibu nao, watafute, omba ushauri, kuwa nao na meeting. Kama unataka kuwa msanii wa kuimba, tafuta wasanii waliofanikiwa, kuwa nao, kuwa marafiki zako. Kama ni biashara, tafuta wafanya biashara wakubwa, kuwa nao, kopa wanachofanya, follow them on Instagram, follow them kwenye social media nyingine, learn from the best. Sawa. Cha nne, you need to be humble, my brother. Unajua tupo kwenye ulimwengu ambao ili usaidiwe inabidi uwe humble sana, usijifanye mjuaji. Kama unajua kitu basi it's better unyamaze kukutana na mtu mwingine anayejua hicho kitu, kwa sababu ukiwa unajifanya unajua jua sana, muongeaji sana, watu hawatakwambia wanavyovijua. Sawa, be humble, kuwa na heshima, heshimu kila mtu, usijenge uadui na watu kwenye tasnia yako ya biashara. Kama unauza t-shirt, kuwa na urafiki na unafanya t-shirt. Kama unauza uko kwenye restaurant, be humble, respect everyone. Sawa. Cha mwisho, charge yourself every day. Sasa nikisema charge yourself every day, naongelea hakikisha una boost ubongo wako mara kwa mara kila siku, itakufanya kila siku uende hatua kubwa zaidi. Ukiwa unakaa kilezilezi, unaweza ukapitwa, unaweza usikue, unaweza ukapata hasara kwenye biashara yako. Lakini ukiwa unajiboost kichwa kila siku, unajicharge vizuri, unafuata watu ambao wanakupa ushauri mzuri, unakaa na watu ambao walishapitia hicho unachokifanya na wanauelewa wa kutosha, itakusaidia. This is another podcast inaitwa Charge Up, iko kwenye list ya podcast ambazo zimepita, fuatilia. Tumeelezea namna ambavyo unaweza ukacharge kichwa chako vizuri, unachajije, unafanyaje kuchaji kichwa na kila kitu. Those podcasts ziko nyuma. Nimesema kuna podcast tatu za kufuatilia. Ya kwanza ambayo yenyewe ni Dream and Purpose. Ya pili hiyo Charge Up, na nyingine ambayo nimemention huko nyuma. Kwa hiyo fanya vitu hivyo, vitakusaidia sana kwenye namna yako ya kuweza kupata pesa. Sawa. Kumbuka pesa ndio kitu ambacho unakihitaji sana kwenye maisha ya binadamu ili uweze kuheshimika. Kuna hasara nyingi unaweza ukapata ukikosa pesa. Mojawapo ni kukosa marafiki. Ukiwa huna pesa utakosa marafiki kabisa. Pili, utakosa mpenzi. Hakuna mpenzi ambaye atakaa na wewe kama haoni faida ya kuwa na wewe, kwa sababu unajua pesa inaleta good moment kwenye relationship moment. Utakiwi kuwa ni mtu ambaye unakaa tu ndani kitandani kila siku, tunakutana kitandani nyumbani yetu tu. Sometimes you have to travel, take her out, dinner nini. Pesa inaleta memories kama hizo moments, yani mmetoka mmekula manini kwenye mapenzi, inatengeneza memories, inaleta uzuri kwenye mapenzi. Kwa hiyo ukikosa pesa pia utakuwa na maisha magumu ambayo yatakufanya uwe na hasira, uchukie watu. Dalili nyingine ya watu ambao hawana pesa ni kuchukia watu. Ukiwa una pesa huwezi kuchukia chukia watu ovyo. Kwa hiyo pesa itakufanya uchukie watu wengi, kila mtu atachukia, and you don't need to be like that, right? Hasara za kutokuwa na pesa pia ni kufanya kazi yoyote. Ushaonaga na watu ambao wanafanya kazi yoyote. Kuna wale watu ambao wanabeba sijui vinyesi, wengine wanafagia barabara, wengine wanafanya nini. Wale ni watu ambao walikaa tu baadaye wakashindwa kufahamu purpose zao kwenye life, wakajikuta wanafanya kitu chochote for money. You don't need to do anything for money, kwa sababu utakuwa slave. Nikisema slave namaanisha leo utafagia barabara ili upate 10,000 ukale, right? But tomorrow you need to eat too. Kwa tomorrow you need to come back and kufagia tena barabara, right? Get same 10,000. Kesho yake, kwa kila siku maisha yako yote utakuwa unafagia barabara kwa ajili ya 10,000. Unakuwa ni mtumwa. Hutakiwi kuwa mtumwa wa pesa. What you need to do is to have the job au to have the business ambayo unaenjoy kufanya kwanza, alafu unalipwa kwa vile ambavyo unaenjoy kufanya. Mimi ni mwanamitindo, right? Mimi ni model.
Kama ambavyo unanifahamu. Kabla ya hapo nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni kadhaa kadhaa, kuna kazi nilikuwa nafanya kazi kadhaa zamani, lakini baadaye niliona kwamba nakosa muda kwa sababu inabidi niamke saa 2, nijiandae, nifike ofisini, nikae siku yangu yote naisha ofisini, kuja umechoka na kila kitu. Sikuwa nataka maisha hayo. Nilikuwa nataka maisha ya kuamka ninavyotaka, kulala ninavyotaka, kwenda ninapotaka, kwenda gym muda ninaotaka, unajua, bila kufokewa na mtu yoyote. Sasa I want you to be the same. You can decide to start your weekend on Tuesday. Yeah. Watu wana party on weekends, right? Lakini if you have money, you can party on Tuesday. Nothing wrong with that, right? Yeah, man. Kwa hiyo pesa inakupa vitu vingi vizuri. Kwa hiyo pesa ndio kitu ambacho unakihitaji kuwa nacho sana, kwa sababu hata kwenye mahusiano, ili usichitiwe, you have to dress good. Yeah. Gym, kulipia gym hela, good outfits za gym ni pesa, good house ni pesa, treatment ni pesa. Kwa hiyo we need money every day. And as I said mara ya kwanza, if we spend money every day, we need to get money every day. Kwa hiyo kwanza narudia, as I said, get the job, right? Work overtime, have a side hustle, start your business. Jinsi ya kuanzisha biashara yako, kama huelewi, tafuta podcast inaitwa Build Dream and Purpose. Tumeelezea jinsi ya kufind your purpose, then start business, alafu work hard, learn from the best, be humble and charge yourself every day. Ukifanya vitu hivyo, I'm pretty sure tukikutana baada ya miezi 6 utakuwa umekua. Na kukumbusha, pesa ni kile ambacho unapata baada ya kutatua tatizo la mtu. Kwa hiyo ina maana kama huna uwezo wa kutatua tatizo la mtu, utakuwa broke milele, my brother. Kila mtu ana kitu ambacho anakijua ambacho mwenzake hakijui. Unaweza kuwa hujui kuandika, lakini labda unajua kucheza danadana, si ndio? Wewe unaweza kujua kucheza danadana, lakini pia mwingine anajua kuimba. Tumia hiyo njia. Kwa hiyo jiulize wewe nini ambacho unajua sisi wengine hatujui. Ask yourself, what do you know ambacho sisi wengine wote hatukijui? Alafu hicho kitu sasa kiongezee bidii kidogo, kitakupa pesa. This is Build. I love you boys.